Hawezi timu nyingine hawataka kusajili. Sio wenzako hapa brother, mimi nimeona picha, haki ya Mungu, nimeona mchezaji ni mkubwa huyu hatari. Injinia anataka kumleta. Simba wanataka kumtaka kumchukua, lakini kwa sababu injinia pesa yake anataka kumleta. Yaani huyu mchezaji akija kutambulishwa, Simba wote wanasambaratika. Mchezaji ni mkubwa hatari.
Nani huyo?
Nionyeshe sionyeshe?
Nionyeshe.
Nionyeshe sionyeshe?
Nionyeshe.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nimuoneshe sionyeshe?
Nionyeshe.
Huyu hii ni siri. Nyie ni waandishi, hii ni siri.
Ni siri.
Na hapa nyie, mchezaji huyu ni mkubwa, haki ya Mungu. Oh, mama, mama, mama. Simba. Nionyeshe sionyeshe?
Nionyeshe.
Naomba no, naomba uangalie wewe. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Nyie hapo najua muda mwingine nyie mfahamu. Haji Manara wiki nzima anapiga boxing. Mnijua? Amkujua, ile ni fumbo. Alifanya vile maana yake anawaambia ile maana yake kuna knockout ngumi pelesu pelesu. Kwa hiyo knockout maana yake apigwa Simba ndio kuna usajili huu mchezaji. Yaani ya mazoezi afanye show kwa mambo ya Simba kuna miguu inakuja pelesu pelesu ndio hiyo. Ndio ile fumbo ambayo huyu mchezaji. Huyu mchezaji haki ya Mungu na kwa pia. Simba wakitambulishwa hapa Simba wote wasambaratika. Na mashabiki wa Simba watapiga viongozi wao. Kwa sababu gani? Engineer yuko serious, yuko Katari, yuko Bongo, analeta wachezaji ambao wa maana. Ndugu zetu tumeona wameenda wapi? Wameenda Mwanza brother. Waenda Mwanza na Costa, afu tena Mgunda anakusanya nauli. Unajua muda mwingine unajua ndio maana nasema hawa jamaa wako serious au wako serious? Haiwezekani yani timu kweli najua uchumi ni mdogo, si ndio? Lakini hauwezi kwenda Costa na Mwanza. Wenzenu wanaenda na ndege, wanaenda na treni. Costa, Mwanza. Afu tena mzee mkubwa Guardiola ndio akusanya nauli. Na mimi nakwambia wana mechi hizi tatu. Uje uchukua majibu baadaye. Wana mechi hizi Wana Geita, wana Kagera, wana KMC.
tatu.
Wana mechi hizi Watasambaratika, watauana.
tatu.
Haiwezekani bwana mzee.
Bwana mwalimu, dirisha limefunguliwa la usajili. Tunaona ndugu zetu wameingia chakali chakali huko, wanaenda kumchukua Ceci Manzoki za ndani hizi. Pengine inasadikika Manzoki akija hamtoleta timu mwezi wa pili.
Unajua kitu kimoja. Unajua binadamu ubongo wake ambao umeumbwa kusahau sana. Na sisi kazi yetu walimu ni kuwakumbusha. Msimu uliopita alisema anamleta Manzoki, wamleta Aziz Ki, wanamleta Miquissone. Mnakumbuka? Wameleta Adebayo. Kuna mmoja atalekuja. Brother, timu bilioni 26 haina, bilioni 20 haina, kambi haina na zula zula Manzese Buguruni kambi haina. Si nimepata? Wenyewe mashabiki wa Simba kina James Wanda kina Bigi wanasema nyie viongozi acheni masiara, bilioni 26 ziko wapi? Tuleteni watu. Manzoki milioni 200 kutoka Vipers wameshindwa, ndio atamleta sasa hivi kutoka China. Wao wana timu gani wao kuwata watu? Mimi nakwambia wanaenda kuna uchaguzi. Mashabiki wa Simba muwe serious kweli kweli. Wale viongozi wa unuuni wale. Hebu ondoeni. Brother, hebu niambie wewe brother, natoa ahadi. Natoa shilingi 100,000. Wakiniambia bilioni 20 ziko benki gani, mtu achukue. Brother, mimi nimeenda tafuta mpaka Barclays ya Uingereza huko. Bilioni 20 hamna. Bilioni 26 kwa una jezi brother, tonga wapi? Bilioni 26 unaenda kumleta hapa ni. Bilioni 26 mnaenda Okwa. Mnaenda kuona kwa Singida ya Bibi Kiombo. Mnaenda na soka pamba bilioni 26. Hao wako serious wote. Kwa sababu mashabiki wa Simba mambo yao na uwezo wao ni mdogo wa kutambua mambo, wanadanganywa. Na nyinyi waandishi tusaidieni. Kwa sababu nyinyi ndio mnaweza mkafanya hawa Simba wapate pressure au wasipate pressure.
Na Polisi Tanzania. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kaka, vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona ni mmoja kati ya mashabiki ambao wachache wa Simba ambao mmekuja kuiangalia mechi ya Yanga na Polisi Tanzania.
Ni kweli nimekuja kuangalia mechi. Si tunapenda mpira. Tunapenda mpira ila polisi wameonyesha mpira. Yaani kuna kitu wamekuonyesha polisi. Mimi nimeenjoy mpira kiukweli. Ama goli chana nayo wamefungwa sababu watoto na nini, lakini kweli polisi wameonyesha mpira.
Kitu gani sana kimekuvutia kwa mchezo wa leo?
Wamepiga pasi. Unajua siku zote mimi hizi timu sijui makocha basi makocha nisikieni basi makocha. Yanga ni timu ambayo ukiipigia pasi imeisha. Yanga ukipiga pasi afu ukiangalia kwamba alikuwepo Mamposa hapo uwanjani, kwa hiyo uchawi leo hajakuwepo. Kwa hiyo yani kama soka kadi nyekundu ile tungepata hata moja moja kutoka moja moja, kwa sababu ule mpira uko balance, mizani uko balance.
Mtani wako anashinda mabao 3-0 hapa kwa Mkapa. Anazidi kujiweka kileleni. Kila ukiangalia unauona wapi hii mtani wako vile ambavyo anaenda na ukijifananisha na wewe?
Baba, tunakwendea hatuna mechi tano. Inaonekana Yanga pumzi inaendelea kukata. Hatuna mechi tano, Yanga pumzi inakata. Sisi tunakuwa mabingwa. Ndio maana mimi kila mechi nipo. Nilisema nataka Yanga ifungwe, imefungwa mkoani, nataka ifungwe Yanga taifa naiona hapa inafungwa. Na sio siku nyingi tunaiona. Na kama unaweza mimi hapa salamu. Mechi inafuata Yanga na Coast. Wabadilishe jezi. Yanga jezi zao sio nyeusi, Yanga jezi zao ni njano na kijani. Jezi zao nyumbani njano, wavae jezi za njano afu waone kama hajafungwa na nani? Na Coast hapo.
Lakini wewe kiasi unavaa jezi nyeusi, jezi nyeusi ni za Yanga. Jezi zao Yanga, jezi zao njano na kijani. Hizo nyeusi natoa wapi jezi nyeusi? Kila mechi jezi nyeusi, mechi ya ngapi jezi nyeusi? Wamaliza na Mungo jezi nyeusi, huku jezi nyeusi. Wabadilishe jezi. Kwani hawana viongozi? Wanavaa jezi gani? Kesi jezi hizo hizo jezi, kesi jezi hizo hizo. Wabadilishe jezi. Mijezi nyeusi kama ganga wa kienyeji bana. Waache mambo kushirikina. Wabadilishe jezi. Waache jezi nyeusi, wavae jezi zao za njano. Mechi ya kuja Yanga na Coast, wavae jezi za njano, wasivae jezi nyeusi. Hatutaki jezi nyeusi.
Unahisi jezi nyeusi inawasaidia Yanga kupata ushindi?
Masharti ya mganga, masharti ya mganga. Wamepewa na waganga, masharti yao na waganga. Wabadilishe jezi tuone kinachoendelea. Wabadilishe, tunataka wabadilishe jezi. Tuone wabadilishe jezi. Kama kweli wao wachawi, wabadilishe jezi.
Kwa mpira uliopigwa leo hapo uwanjani, wewe mwana Simba mmoja umeuonaje Yanga? Yanga hii umeiona?
Mpira nimeuona mzuri, ila kama kweli Yanga wanaamini wana kikosi kizuri, wanaamini wanajua mpira, wabadilishe jezi. Basi kama jezi kweli haichezi, sawa, wamejibu swali zuri kwamba jezi haichezi. Kwa hiyo tunataka jezi wabadilishe. Kweli jezi wabadilishe jezi. Mimi ombi langu kiukweli, injinia, kiongozi wa Yanga, Haji Manara, sijui nani, tunakuombeni hadi kama mnatusikia, tunaomba mbadilishe jezi. Tuna neno letu tunataka mbadilishe jezi. Basi mimi ndio ombi langu hilo bro. Ombi langu mimi ni hilo. Nashukuru brother.
Goli ambalo Mayele amefunga linaonekana kutoa ishara kama ya simu hivi. Watu wanakuambia kwamba ile ni simu ya Manzoki. Manzoki anapiga kona anaenda kwa wananchi.
Anapiga simu, anapiga simu nani?
Sasa unakuonyesha kama ishara kama anapiga simu, hujaona hiyo?
Wanaweza wala kumlipa nani wanayo Manzoki? Hela kumlipa Manzoki wanayo.
Anapiga kona Manzoki.
Atafilisi klabu nzima, atawafilisi hapo.
Kama mnamtaka Manzoki basi
Watafilisi klabu nzima, watawafilisi. Hawezi. Kama anaweza kuwa mchukue Manzoki tuone.
Tuwachangie kwanza
Kwani kuna uhusiano gani kati ya ushindi wa Young Africans na jezi nyeusi?
Naam, swali zuri, swali.
Mimi sio Mwamposa. Mimi sijasema kama Yanga jezi inafanya washinde. Nimewaomba viongozi wa Yanga ni wasikivu, wanasikia, ni waelevu. Mechi inayofuata ni Yanga na Coast. Chonde chonde wabadilishe jezi.
Inawapendeza
Jezi zao Yanga ni njano na kijani. Jezi za nyumbani Yanga ni za njano. Uongo kweli mwandishi habari? Jezi za ugenini Yanga ni kijani. Si ndio? Jezi nyeusi za wapi? Yanga toka wamezana na Waarabu wamevaa jezi nyeusi zote. Mechi moja tu wametoa jezi wakavaa jezi ya kijani, wamefungwa na nani? Na EF. Wewe si ndio upo? Wabadilishe jezi. Mimi naomba, sijaongea kama Yanga wachawi, sijaongea kama Yanga wanavaa jezi kwa masharti gani, lakini nimesemaje? Naomba viongozi wa Yanga, niko chini ya miguu yao. Nataka mechi ijayo Yanga na Coast tuje tu enjoy mpira.